It's about that time tunakutana kwenye IG Life. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald.
Yep.
Big shout out kwako wewe ambaye unatenga time yako kutazama mara zote kupitia hapa SNS kwenye show hii kubwa kabisa ya IG Life, au sio?
Yes, nasemaga siku zote nikiwa na mdogo wangu hapa, ndugu yangu waga tuharibu kitu na show inakuwa bora kabisa kwa ajili yako. Kikubwa embaki na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Najua Asnat unaangalia au sio, na wengine wote nimemtaja huyu ili anawakilisha wengine.
Kwa nini Asnat sasa?
Ni shabiki yetu pia, miongoni mwa mashabiki zetu, so nimemtaja mmoja kuwakilisha wengine. Au nimekosea?
Ah, sawa.
Eh?
Sawa. Kwani kuna tatizo basi?
Yeah, kweli hakuna shida yoyote.
Tatizo hamna. Yes, nafahamu kwamba ni weekend, so inawezekana pengine umekaa zako tu home na nini unatazama IG Live, so big shout out kwako wewe na tukutakia weekend njema.
Yeah.
Lakini unafahamu weekend hii imekuwa ni weekend ambayo ina matukio mengi, lakini kubwa ambalo limetokea na tumeona tutumie time hii kidogo tu kutoa pongezi kwa waandaaji wa Miss Tanzania kwa sababu ilikuwa inafanyika shindano finali za mashindano ya Miss Tanzania na mshindi amepatikana ambaye ni Sylvia Sebastian kutokea Mwanza.
Yep. Yep. Yeah. Yeah, kutokea Mwanza.
Of course mashindano yalikuwa makali sana.
Yeah, hongera sana.
Mimi na Esco tulikuwa pale kushuhudia kilichokuwa kinaendelea na tuseme tu wamejitahidi sana. So big shout out kwa nyinyi wote waandaaji The Look Company, au sio?
Yeah, wametisha. Wametisha, yeah, wametisha kabisa, lakini ningependa kwa labda kwa miaka ijayo au kwa ijayo issue kama hii basi mwamko uwe mkubwa kwa watu. Mastaa walikuwa ni wachache sana hawakufika, so tungependa kuona support ikiwa kubwa sana.
Yeah. Yes. True.
Yeah.
Anyway, sasa hiyo sio sababu ambayo imetufanya leo tuzungumze hapa, kwa sababu unafahamu mbali na Miss Tanzania, weekend hii kuna mengi makubwa ambayo yalipangwa kufanyika.
Yeah, kweli.
Moja kubwa ni la Diamond kwenda kuperform London, na kwa bahati mbaya ameweza kuahirisha ama imeshindikana yeye kwenda kutumbuiza London weekend hii, hatoenda, au sio?
Hatoenda. Najua.
Yes. Sasa kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo kutokana na hizi taarifa za yeye kushindwa kwenda kutumbuiza London. Kwanza tukufahamishe, alikuwa anapanga kufanya show tatu. Show ya kwanza ni ya One Africa Festival ambayo inakutanishaga wasanii wengi sana kutokea Afrika, na sio tu wasanii, A-list ya mastaa ama wanamuziki kutokea Afrika wote wanakutana kwenye hili tamasha.
Yeah. Festival. Yeah, kweli.
Utakumbuka round iliyopita alifanya Marekani, ambapo kwa bahati mbaya tena yeye aliweza kwenda, Harmonize akakosa visa.
Marekani, yeah, Marekani, yeah. Yeah, Harmonize ya kwenda, yeah.
Unajua zile. Yes. Sasa hivi London yeye, I mean Harmonize kaenda, Diamond kaweza kukosa visa.
Yes.
Na ilikuwa share stage na mastaa kama Burna Boy kutokea Nigeria, lakini kuna Stefflon Don, Two Face, Tekno, Harmonize mwenyewe kutoka Tanzania, lakini kuna kina Zlatan, Teni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja na wanafanya vizuri sana sasa hivi kutoka Nigeria, na kuna Tiwa Savage na wengine wengi wengi.
Yeah.
So unaweza kaona kwa lineup hii ya mastaa wakubwa kabisa kutoka Afrika, wana Afrika, kwenye tamasha hili kubwa ilikuwa ni show nzito.
Yeah, ni show kubwa sana, yeah. Ni tamasha kubwa sana. Na kiukweli najua mashabiki wengi sana wa Diamond London huko walikuwa wamejipanga sana kuja kuona show. So na mimi itakuwa watu wameumia sana.
Yes, mashabiki wako disappointed sana.
Watu wameumia sana. Kwa nini?
Yes, sasa zilianza taarifa kwa mara ya kwanza Diamond aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea yeye mwenyewe kwamba hatoweza kutumbuiza, na aliandika hapa, aliweka video ambayo inamuonesha akiwa anatumbuiza huko Kigali.
Yeah.
Hii ni show ile ya Rwanda, au sio?
Kigali, Rwanda. Yeah.
Alafu akaandika visa issue. London Kings Bull Northampton, I won't be able to see you this weekend, but I will reschedule and let you know when we link up. Kwa maana ya kwamba visa issue, tatizo la visa ndo limesababisha yeye kuweza kukwama kwenda kutumbuiza London weekend hii, na akaweza kuzitaja show zake mbili ambayo ni ya Kings Bully Lounge pamoja na Northampton ambayo inafanyika Jumapili.
Visa.
Kings Bull inafanyika Jumamosi.
Yeah.
Umeona? Sasa baadaye amekuja kubadilisha ile post ile ile, akaja kuedit, akaandika kitu kingine tena kama kaongezea maelezo ya ziada.
I'm edit. I'm edit. Yeah.
Na mara kwanza alisema visa, hapa sasa hivi amekuja kubadilisha akasema kwamba yes, regarding the embassy delaying to return my passport, London, Kings Bull, Northampton, I won't be able to see you this weekend, but I will reschedule and let you know when we link up.
Ili muelewe vizuri.
Sasa kwa Kiswahili ni kwamba kutokana na ucheleweshwaji wa visa ambao hii ubalozi ndio waga wanarudisha hizi visa kutoka ubalozini, hii ndio sababu ambayo itanifanya nishindwe kwenda kutumbuiza London na lakini vile vile na Kings Bull.
Yeah.
Ameshindwa kuitaja One Africa Festival, sijajua ni kwa nini.
Hajataja, yeah.
Lakini pia hii ni miongoni show ambayo alipangwa kuperform na inafanyika weekend hii hapa.
Sasa bwana, baada ya posti ya Mondi, mimi kwenye kupita mtandaoni huku nimeona comments ya meneja wake Salam ikienea sana kwenye baadhi ya page kama ni wame screenshot.
Yeah.
So hebu niwasomee na nyinyi alafu tuone Mendes ameandika kitu gani.
Ndio.
Anasema hajakosa visa ila passport yake imechelewa kurudi kutoka South Africa ambapo ndipo visa zinatoka.
Ndio.
Narudia, hajakosa nini? Visa, ila passport yake imechelewa kurudi kutoka South Africa ambapo ndio visa zinapotoka.
Visa. Yes.
Toka. So Mendes anasema hajakosa visa, issue ni kuchelewa kwa passport.
Visa ni passport. Yes.
Umeona? So hii inaenea sana mtandaoni, hii comments ya Mendes.
Sawa, lakini kwa hizo posti mbili nimekusomea posti ya kwanza na posti ya pili na Salamu alivyokuelewesha. Nitakurudisha Ijumaa kwenye baby shower ya Tanasha pale Coral Beach Hotel.
Unaturudisha.
Tunarudishana, tunakumbushana.
Tunarudi sasa.
Aliweza kuzungumza kwamba baada ya baby shower ile ambayo ilifanyika Ijumaa, akatangaza kwamba itafanyika tena Madale siku inayofuata, kwa maana ya Jumaa, I mean, ilikuwa ni Jumamosi sasa, si ndio bwana?
Yeah. Yeah, hivyo.
Jumamosi jioni. Na hivyo akasema kwamba ataairisha show zake za London kwa sababu ya baby shower hii ya Tanasha, na akasema kwamba atawarudishia fedha wale waandaaji wa show hizi zote ambazo walimlipa.
Za London.
Unajua zile.
Yeah, kabisa pesa itarudi. Kwanza alisema, unajua baada ya ile shughuli kufanyika ilibidi apewe nafasi ya kuzungumza yeye na Tanasha.
Yes.
So akasema nitaongea na mama yangu, nimuombe mama mzaa chema.
Ndio.
Kama itawezekana basi atupe nafasi ili hii shughuli tukaifanye Madale tena. Na show zangu za London na hairisha na pesa narudisha.
Yes.
So watu wengi wakajua kabisa show za London za Mondi hata kwenda kwa sababu ya baby shower na pesa itabidi arudishe.
Yes.
So leo ameposti tena issue ni passport
Kwa hiyo zimekuwa taarifa ambazo zinawavuruga watu, wanashindwa kuelewa kwa sababu ni lugha zaidi ya moja zinazoongea kitu kile kile na taarifa zinakuwa tofauti tofauti.
mbili tofauti.
Tukukumbusha kwamba baby shower ilifanyika Alhamis.
Yeah.
Unaelewa zile? Kwa hivyo akasema kwamba atafanya tena siku ya Ijumaa jioni. Umeona? Na kama amefanya Ijumaa jioni, na maana alikesha na party, na kusafiri kutoka hapa mpaka Uingereza ni safari ndefu sana.
Yeah, kwa uchovu nini, yeah, lazima afu ni show, kwa lazima uende siku moja kabla ujiandae hivyo, itakuwa poa zaidi, yeah.
Alafu yes. Ujiandae. Yes, kuna zile wanafanyaga rehearsal, lakini kuna before, kabla ya kuperform lazima kidogo uende jukwani ukafanya nini zile maandalizi ya kwanza kabisa.
Rehearsal zile, Yeah, hivyo Ukamshe amshe, unajua tena.
Unajua zile. Yes.
Ukapashe pashe.
Sound check, yes. Wanafanya sound check before.
Ukapashe pashe viporo. Yaani mwili uwe sharp yani hivyo.
Uwe sawa. Kwa ina maana kutokana na hizi zote angeshindwa kwenda sawa na ratiba.
Yeah, hivyo.
Lakini sasa ukipita kwenye peji yake, mashabiki wengi wameona kama hajawatendea haki kwa sababu watu wanakumbuka alichokiongea kwenye baby shower Tanasha pale Alhamis kwamba atarudisha fedha na ashindwe kutumbuiza kwa sababu anataka tena kuifanya baby shower. Lakini leo amekuja na excuse nyingine ya visa, alafu baadaye akasema passport.
Kwa hapo kuna show tatu, si ndio?
Show tatu.
Kunabidi kote yani fedha zirudi kwenye show zote hizo. Ndio maana yake?
Tatu, yes.
Ndio maana yake kwamba
Moja ni tamasha, zingine ni show zake mbili, ambayo moja ilikuwa inafanyika Northampton Jumapili na nyingine ilikuwa inafanyika Kings Bull Jumamosi.
Yeah.
Lakini katika show hizi mbili, kwa maana ya kwamba One Africa Festival na Kings Bull, ilikuwa na share stage na Harmonize.
Yeah.
Yeye na Harmonize kutoka Tanzania ndio pekee walikuwa wanaweza kushare stage, jukwaa moja.
Jukwaa moja na kijana wake wanatumia show moja pamoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwa ina maana hapa tungeweza pengine wangeweza kuperform zile nyimbo zao ama ingekuwaje? Ingetokea nini unafikiri?
Unajua moja kati ya ngoma kubwa kabisa ya Harmonize ni Kwangwaru, Kwa Ngwaru.
Ngwaru.
Ni ngoma ambayo akiipiga lazima amshe amshe. So pengine labda angeicheza na lazima verse ya Mondi ingeimbwa, na unajua pale uwanjani mashabiki wale wanaipenda Kwangwaru. Pengine ungependa kumuona Mondi akija kusupport pale akipiga verse ya pili, moyo wangu marubaini mchunguki, unajua zile. Kwa hiyo watu wangependa kuona.
Sawa, lakini
Sasa hatuwezi kujua kama angeperform vipi, lakini ingekuwa hivyo.
najiuliza kwa sababu kwa kinachoendelea, je, kama Diamond angekuwa radhi kushare stage na Harmonize, kwa maana kwamba kwa zile nyimbo ambazo wameshirikiana, kwa sababu ni utaratibu ambao waga tunaonaga.
Yeah.
Unajua kuna wasanii wanaweza mbali tu na kwamba wako kwenye lebo moja, wasanii tofauti, lakini ikitokea wamekutana kwenye show moja na wana wimbo ambao walishawahi kushirikiana, basi moja kwa moja lazima tu ikifika muda labda wa verse ya mtu fulani atapanda tu.
Yeah. Yeah. Anakuja, yeah, hivyo kwa sababu ngoma kama Bado ni ngoma kali sana.
Bado yes, wamekutana kwenye Bado, wamekutana kwenye Kwangwaru.
Yeah, Bado, yeah, hivyo. Kwa hiyo
Na Kwangwaru ni wimbo ambao umetazamwa sana YouTube.
Kwangwaru ni ngoma kubwa sana.
Yes, umeshoot views za kutosha.
Yeah, na katika shows mbalimbali waga mashabiki wanapenda kuisikiliza. So kama shabiki atafahamu katika labda show hii yupo Diamond, yupo Harmonize, ikipigwa Kwangwaru lazima fans wale wangependa kuwaona wote wakiperform.
Yes. Wote wakiperform.
Yeah, ndio inanoga sana. Sasa imekuwa ni mtihani huko mtandaoni mjini Insta.
Yes.
Watu wanaozungumza mengi sana. Bro, vipi mbona ulisema utawapa watu pesa zao, leo unasema visa.
Yeah.
Kuna wengine wanasema kwamba pengine amemkwepa Harmonize.
Harmonize hajataka tu kumpa dogo mileage au.
Yeah, yani kamkwepa attack perform naye huko mtandaoni. Mtasoma.
Anyways, tutapita na hizo comments kuweza kukupa Picha ya kile ambacho kinaendelea, lakini sisi hatuwezi tukasoma comments zote kwa sababu zingine ni ngumu kumeza, wanasema unajua zile comment fulani nzito sana. Tutakusomea zile ambazo tunaona zina uafadhali, na wewe vile vile kama utataka kujionea kile ambacho kimehappen kwenye page ya Diamond, basi nenda tu uweze kuitafuta hiyo post alafu ukapita kwenye comments.
Mimi nawapa hii hapa kwanza. Ya kwanza anasema hakuna mambo ya visa.
Yeah.
Simba ashaogopa kuchafuliwa na Harmonize London. Umeona eh? Huo ni shabiki huyo. Huyu anasema Diamond mjanja sana.
Ndio.
Nakumbuka juzi ulisema kwamba nitarudisha pesa zao tufanye party.
Baby shower.
Leo unasema visa issue. Umeona eh? Alafu kama vile akatoa neno kidogo kali hivi ambalo si vyema sana.
Kulipeleka juu hapo.
Huyu anasema tunajua hutaki kuperform jukwaa moja na Konde Boy.
Yes.
Tunajua hutaki kuperform jukwaa moja na Konde Boy. So mashabiki sasa wanasema wanafahamu kwamba Mondi pengine hataki kuperform jukwaa moja na Harmonize.
Yes.
Umeona eh?
Sasa kuna huyu mwingine anasema uongo, ulisema utaweka party Madale, sio visa issue, respect your fans. Umeona? Huyu mwingine anasema hivi, mimi nilitegemea hili wakati napita kwenye page ya Harmonize, nilivyoona na promote kama anaenda London, nilikuwa nasubiri kujionea movie liki happen pale mtakavyokutana kwenye stage.
Hatari.
Unaelewa zile?
Huyu anasema mbona unamkwepa mbona mnakwepana? America Konde Boy visa. Leo Konde Boy anaenda London, wewe tena visa issue.
Visa.
Da!
Na amebadilisha, sio visa tena, ni passport.
Kwa maana inavyoonekana kama vile wanakwepana, mbona mnakwepana? America Konde Boy visa. Leo Konde Boy anaenda London, wewe unasema tena visa. Wadau wao.
Sawa, huyu mwingine anasema oyo Harmonize yapiti huku, tumeweka kizingiti hatari. Nakubali Simba, bora tu umekausha, manake ungempa kiki huyu mtoto. Comments za watu.
Anasema ila jana ulituaminisha utarudishia hela yao, ila ili uendelee kufanya part Madale. Kumbe ilikuwa fix. Nimefurahi maana wale uliochaguliwa nao ni underdog kwako.
Yes. Sawa, wewe unasema da, nilikuwa London katika mishemishe zangu nikasema nikusubiri uje upige show then turudi wote. Acha nigeuze, sio mbaya sana dadi. Sasa unaona hawa ni mashabiki ambao wameumia. Yaani huyu ameamua tu kuahirisha hata show yenyewe kama vipi asiende kwa sababu Diamond hatakuwepo.
Sema watu wengi wanasema kwamba wanakwepana, kwamba Mondi hataki kumpa
Unakopana. Kuonekana unajua kwa kinacho kwa situation tu inayoendelea, sijui inawezekana ni sababu za kweli anavyo. Sisi tunasikiza ambacho yeye amekisema kwamba passport ndio imemkwamisha. Mara ya kwanza alisema visa, baadaye akaja kutuambia ni passport. Kwa hiyo sisi tunasikiliza na kusema kile ambacho yeye amekizungumza. Maneno ya mashabiki siku zote hapo vile vile, unajua zile.
Na alisema kwamba hata kwa sababu ya ile shughuli yake ya baby shower itabidi afanyeje, apige chini, arudishie hela zao.
Uwe. Yes.
Kwa hiyo mara nyingi kauli ya kwanza ndio ina nguvu au?
Of course, kauli ya kwanza ndio ilisikilizwa.
Kwa hiyo sasa watu wanasema bro vipi? Ulisema kwamba una baby shower, kwa hiyo una sasa leo tena passport.
Baby shower, mambo ya baby shower tena ndo yataua show.
Wengine sasa aisee uko Insta, afu watu bwana wana kumbukumbu.
Uzuri ni kwamba teknolojia sasa hivi imefanya watu waweze kutunza kumbukumbu, na ikitokea zinahitajika basi ni dakika 0 waga zinapatikana.
Hey. Yeah.
Unaelewa zile. Sasa watu sasa hivi ukipita wanachukua ile kauli ambayo aliongea kwenye baby shower Alhamis, and then wanakuja kuangalia na hichi ambacho amekiposti leo, and then wengine wanaenda mbali zaidi kuangalia Harmonize nini kingetokea kama wangekutana na Diamond kwenye stage.
Hivi mtu anapoandika kitu, umeona, alafu baadaye akaja kuedit, ina maana kwa labda tuseme amekosea, si ndio?
Yeah.
Au anaongeza nyama kidogo ili kuweka sawa vitu viwe safi yani.
Sijajua kwa sababu inawezekana pengine kwa sababu msimamizi ni Sallam SK.
Labda alimwambia mara kwanza bana ni visa.
So inawezekana Salam mara ya kwanza maelezo ambayo alimpa bwana weka labda ni issue ya visa. So inawezekana yeye manake anamsikiza Salam. Salam ndo bwana yeye hiki kimeshindikana.
Kwa tukua yeye ajui, yeye ni mtu ku lakini inawezekana Kwa ajui.
Inawezekana yeye anapewa tu taarifa. Inawezekana. Kwa nini isiwezekane sasa? Inawezekana visa sasa hivi tena passport bwana, au sio bwana?
Yeah.
Yes, lakini mwisho wa siku kile ambacho alikisema Alhamisi ni kwamba hela
Yani inabidi arudishe show tatu.
zimerudi show tatu.
Sasa hapo inabidi atalipa wale ambao wamelipia ticket mapema, si ndio? Inabidi au ni vipi? Kwa sababu unajua kuna maandalizi mengi kwenye show. Ukiacha hii tamasha kubwa, zile mbili nyingine ambazo pengine ni kuna mashabiki ambao wanalipia kabla ya show, maandalizi labda nini, ukumbi nini.
Sasa yes.
Sasa yani hilo sasa sijajua watamalizanaje na waandaji, kwa sababu kama kwenye One Africa Festival, bonge moja la tamasha kubwa ambalo mastaa wengi kutoka Afrika wanakutana, haliwezi likafa kwa sababu Diamond hajaja kutumbuiza.
Kubwa. Yeah.
Unaona zile tamasha litaendelea, lakini watajua wao wenyewe pengine kama kuna namna yoyote, whether ni fine ama chochote kile ambacho wanajua kimikataba walikubalianaje, watamalizana na Diamond.
Yeah, kabisa, yeah.
Lakini kwenye hizi show mbili zingine ambazo moja ilikuwa inafanyika Kings Bull na nyingine ambayo inafanyika Northampton, sijajua kwa sababu hapo ambao wapo kwenye list ni Diamond na Harmonize. Inawezekana vile vile kuna wasanii wengine ambao walipanga kutumbuiza.
Harmonize, yeah.
So inawezekana show ikaendelea ila Diamond hatakuwepo. So kwa wale ambao walikuwa wamekuja tu kumwangalia Diamond sio msanii mwingine, basi hapo ndo atakuwa hii imewakata sana, unajua.
Wataumia sana, yeah. Na huu umekuwa na wakati mgumu sana kwa, unajua kama yani hii imekuwa ni kama series ya matukio. Unajua zile tumesema hapa show ile ya Marekani ilikuwa ngumu kwa Harmonize kwenda, issue ilikuwa ni visa.
Yeah.
Hii pia London pia inakuwa ngumu Mondi kwenda, issue ilikuwa ni hiyo hiyo tena, masuala hayo hayo ya visa, passport.
Visa. Hiyo hiyo ni passport sasa, mkuja kusema passport baada ya kueditiwa ikaja passport.
Alafu I said, yani inabidi basi kuna haja ya kusolve hii issue, masuala ya passport, visa nini.
Kuna namna inabidi mambo yaende sawa kidogo.
Kuna haja yaende sawa. Watu wangeenjoy leo.
Watu waende mjini, watu waende mjini.
Watu wangeenjoy sana leo.
Kivipi?
Show kubwa Mondi hapa Harmonize, wa Burna Boy. Kwa ngwaro unapigwa pale, uko unapigwa bado. Unatokea pale jukwaa moja huko Harmonize hapa.
Sema huo mtihani huo. Yes.
Hapa Harmonize, hapa Mondi mzee. Kwa ngwaro pale.
Yes, lakini bwana si wamesema dogo kaka, I mean Harmonize kaaga kivizuri, hajaondoka kishari.
Umeona? Ya hivyo, kwa hiyo naona shida
Kwa hiyo nafikiri angeweza kutumbuiza, ongeza kushare wote stage.
pamoja.
Lakini wewe mwana SNS vile vile nadhani unaweza kutuambia kutokana na hizo zote tatu. Jambo la kwanza tunataka utusaidie wewe kuweka mtazamo wako.
Yep.
Kauli yake ambayo aliongea Alhamis kuhusiana na kurudisha fedha za hizi show zote.
Fedha, fedha, fedha.
Fedha. Au sio? Kauli ya pili akaja kusema visa, akaja tena kubadilisha kusema passport.
Passport.
Kauli ya tatu kuhusiana na Harmonize kuweza kushare naye stage, nafikiri labda ongeza kutumbuiza pamoja, kuimba kwa ngwaru na bado.
Kwa sababu wengi huko Kwa sababu wengi huko Insta wanasema kwamba Mondi amemkwepa nani?
Harmonize.
Harmonize. Wanafikiri ni nini kweli ama? Tuambie. Unaonaje?
Anyways, weka comment yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kwamba show hii itakuwa nakujia mara kibao hapa SNS, so usichoke tu, weka notification yako on kwa sababu tutakuwa tunabonga sana kupitia IG Live. We got time, man.
Yes, yes, yes.
Every single day. Ikitokea tumemisi siku moja, basi ujue kijana wangu kaenda, ikitokana ikitokea yote sawa.
Ikitokana ikitokea. Washaelewa hivyo hivyo, mtaelewa tu.
Ujue kijana wangu kaenda Tanga kusalimia.
Unajua nina mpango kwa mbunge, kama nishasema, jimboni kule, kwa hiyo nadhani watanipa.
Au sio? Alright guys, lakini niwafahamishe kwamba SNS tunapatikana Instagram kama Simulizi na Sauti, unganisha hiyo usiache nafasi.
Yeah, kwa herufi ndogo.
Lakini Twitter ni Simulizi na Sauti, Facebook vile vile ni Simulizi na Sauti. So rahisi kabisa, Kiswahili nadhani kinanyoka na kinaeleweka, eh?
Yeah, hivyo yani, hivyo hivyo hivyo.
Basi sawa, mimi naitwa Chris underscore Favors Instagram, anaitwa Esco underscore Donald.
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 Baki Donald.
So Donald Trump.
Donald.
Donald.
Fedha.
La.
Fedha, fedha.
Anyways, mdogo wangu na sisi tuandae tamasha letu tukaperform. Tuenda wapi sasa?
Tuanza na Kibiti.
Baba uko utaenda mwenyewe. Utaenda mwenyewe.
Usio muoga.
Tutasameheana. We love you so much guys. See you next time.
Yeah, yeah. Baki na sisi.
Ciao.